Hayawi hayawi hatimaye leo yanakwenda kuwa. Dimba la Benjamin Mkapa linakwenda kushuhudia historia ya 30 lakini ya tatu mfululizo tangu ligi kuu ingiwe mdhamini mpya ambaye anafahamika kwa jina la NBC. Ndivyo inavyoitwa Premier League ya 23-24. Bingwa ni Young Africans, lakini leo wanakuambia hapa kaliki. Wameikimbia Dar es Salaam, watawafuata Arusha ambako wao wamepeleka mchezo wao dhidi ya KMC. Wapo hapo dimba la Benjamin Mkapa dhidi ya Tabora United. Wanakuambia leo wanataka wavunje historia. Yule Master Gamondi wamempa jukumu maalum la kulifanya katika dimba hilo la Benjamin Mkapa. Si hivyo tu, bali helikopta itazunguka maeneo mbalimbali ya jiji la Dar es Salaam na kuwafuata wale ambao wako nje ya jiji hili la Dar es Salaam. Kubwa hasa ni sherehe za ubingwa wa tatu mfululizo kama nilivyokujuza hapo awali. Gerezani leo imekuwa ni ya tofauti kidogo, pamefurika kweli kweli hapa. Wanayanga swala ambalo wamelifanya ni kuwa wana Simba watapata kahawa bure, uji bure, pamoja na vitafuno ambavyo vinapatikana hapa. Nipo na Kiberiti, nipo na ndugu yangu anajiita Pacome wa gerezani. Kubwa hasa tunazungumza kuhusiana na mchezo wa leo, lakini sherehe za wananchi wana Simba wao wanazipokea vipi? Karibu nasi, langu jina ni Jafet wa Mipango, nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu na hii ni Wispoti TV. Karibu usikie mengi mazuri kutoka hapa gerezani. Kwa wana gerezani ni kipi hasa wamekuandalia wewe mtazamaji wa Wispoti TV? Eh bana Pacome, mambo vipi?
Mambo safi, kwema.
Kwema kitambo mzee.
Mwanangu ndio sharudi kwenye mipango yetu sasa hivi kwenye majukumu.
Au ni ulikuwa na majeraha?
Hapana, ilikuwa na majukumu tu ya kifamilia.
Ni majukumu ya kifamilia yakakuweka mbali kidogo na gerezani.
Majukumu ya kifamilia. Kwa hiyo sasa hivi nipo gerezani, nimerudi rasmi.
Eh bana Kiberiti.
Si hatuna wasiwasi, ila sisi tunapongeza wenzetu kwa sababu ni wakati wao umefika, kwa sababu kila jambo linakuwa na wakati. Pia tunapongeza kwa shule ambayo wanaifanya, na bingwa lazima kwenye ligi lazima bingwa awepo, na tunakubali na sisi tutajiandaa kwa msimu ambao unaofuata.
Eh bana, umeenjoy kwanza, nimeona umepiga kikombe cha uji hapa, umepiga mkate wako fresh.
Huu ndio utani wa jadi, ndio utani wa jadi na ndicho kinachotakiwa, kwa sababu utani wa jadi sio ugomvi, bali ni kupongezana kama hivi.
Eh bana, wao wanasema kwamba pesa mfukoni hamna, kwa wameona kidogo waongezee.
Si pesa tunazo, na ndio maana hata sasa hivi wakati unao bosi wetu mwenyewe anakuambia sasa hivi yeye ndiye anaingia mzigoni jinsi ya kusajili wachezaji. Kwa hiyo ina maana kwamba pesa tunazo, ila isipokuwa kwenye kupongezana kupo.
Pacome Zouzoua 23-24 ikichezwa leo, inabakia mechi moja tu kufunga duru la pili kukamilisha mechi zote 30 ambazo zilikuwa zipo katika msimu wa 2023 2024. Umemsikia ndugu yako Kiberiti anasema bosi anaingia mzigoni bwana.
Bosi wa Simba kuingia mzigoni sio tatizo. Tatizo usajili wenyewe, anaosajili ni nani?
Si ndo Mo?
Mo anasajili, ashaenda lini kwenda kusajili wachezaji?
Sasa si ndo msimu unaokuja anaingia yeye?
Huu mwaka ni mwaka tena wa kupigwa tena. Yaani 30 kwa 31. Yaani tumeshajiandaa 30 kwa 31. Waje leo Benjamin Mkapa kaangalie chopa imefika pale. Tutaenda huko kwa tukimbia wameenda Arusha. Tutakwenda nayo chopa itazunguka pale Arusha pale. Inawatafuta wako wapi? Safari hii tumewaambia 30 kwa 31. Mabingwa wa kihistoria leo wanaonyesha ubingwa wao hapo Benjamin Mkapa. Tunawahitaji waje.
Wanasema kuwa kwa nini kiingilio buku?
Tunawahitaji waje. Kiingilio buku, wananchi hawana jambo dogo. Wananchi hawana jambo dogo.
Au mfukoni ndio
Yaani hela ipo. Kuna mtu mmoja anaitwa, kuna mtu anaitwa Garibu.
pakavu tia mchuzi.
Yaani ukimsikia Garibu ni Mwarabu. Yaani maana pesa ipo. Sio kwamba utegemee Muhindi. Muhindi wenyewe hela hana ya kusajili wachezaji sawa na okota okota. Kuna Fred anaitwa Vunja Bei. Vunja Bei anacheza namba 9 ukae na Aziz Ki kweli anafunga magoli. Kwa watu waambie leo waje wakamwangalie leo Stefano Aziz Ki magoli. Magolikipa Simba wote wamekalia na Aziz Ki. Magoli hawaambi wateja golikipa Simba wawili wote wamewafunga Aziz Ki. Tena matobo.
Ebana hapo kwa Stefan Kiazizi nimemsikia jana afisa habari wa Young Africans Ali Shabani Kamwe anasema kuwa ana magoli yake pale na kiatu lazima aondoke nacho. Hamna anachotaka kukibakiza Young Africans.
Yani wanachozungumza wao wanaweza ikawa kwa sahihi kwa kulingana na performance ambayo sasa hivi Yanga anapokwenda kukiangalia ni kumpatia tu Aziz Ki ni kiatu. Yani hawana profession kwa sababu tayari washatangaza ubingwa. Wako sahihi wanachokizungumza, lakini kwa sababu angalia na mtu ambaye naye anayefuatana naye ana goli 16, yeye ana 17. Kwa hiyo kwenye mchezo nao Azam ana game ngapi? 2, na Yanga leo akienda kucheza anakuwa na game moja. Kwa hiyo asichukulie tu hivyo hivyo kwamba hata Faisali anaweza akafanya jambo. Kwa hiyo asichukulie kwamba kuna jambo ambalo kwenye mpira ambao haliwezekani. Kwa hiyo ina maana kwamba wasijiaminishe sana. Kwa sababu wewe ndugu yangu alikuwa anazungumza kwamba Mo ataingiaje mzigoni? Kwani wakati Mo alivyokuwa mwenyekiti wa Simba pale, Kuna mtu aliyekuwa tunachukua ubingwa mara 4 mfululizo, kwani alikuwa anasimamia na Simo Dewji akamwachia Try Again. Try Again yeye hakutendea haki tangia ameachiwa na Mo, na ndio maana hawa wanatamba. Sasa mwenyewe anasema mimi sikai mbali na timu kwa wakati huu. Naanza kuweza kuingia mzigoni mwenyewe. Kwa sababu unapozungumzia mtu kama Chevron, Try Again ameshindwa kwenda kumchukua, lakini Mo mwenyewe aliamua kuondoka na kaenda akamleta.
Hivi Mo alimfuata mwenyewe.
Na ukiona sasa kumzungumzia kina Ayubu hao wote wachezaji wazuri wazuri naona Simba wale wameletwa na Mo. Huyo mwenyewe hajui.
Kumbe Mo ana balaa kwenye usajili.
Vibaya mno.
Sisi tukajua anaweza biashara.
Oho, yani yule jamaa kama ataamua kama alivyosema kwamba naingia mzigoni mwenyewe, hao atalia. Mimi nakwambia atalia kwa sababu unapozungumzia Mo unamzungumzia tajiri, kijana namba 1 katika ukanda wa bara la Afrika. Sasa unaweza kumzungumzia kitu gani? Kwa sababu yule jamaa kuna siku
Ni hatari. Ukanda wa Afrika namba 1. Sasa Dangote anakaa namba ngapi?
tajiri kijana, nazungumzia tajiri kijana. Nazungumzia tajiri kijana ndio namba 1. Umeelewa? Kwa hiyo kwa namna nyingine wao wacha wajifurahishe, kwa sababu kama mimi mara nyingi sana napenda kusema kwamba kila jambo linakuwa na wakati, hakuna jipya chini ya jua. Kwa sababu wakati wao umekaribia na sisi tutakuwa wakati wetu. Kuanzia 2025 utakuwa ni wakati wetu na kuendelea, kwa sababu mzee mwenyewe amerudi pale.
Walipotangazwa kuwa mabingwa 21 22 walipita hapa Msimbazi, na hata 22 23 walipita hapa Msimbazi, lakini ya 23 24 wameamua kutumia helikopta. Ndugu yangu, vipi? Naweza ikapita hapa Msimbazi?
Hata ikipita sisi tuna wasiwasi nao. Wao si unajua kabisa wao ni mihemko. Sisi tumechukua kaka ubingwa mara 4. Wewe ushamuona, lazima asherekee. Lazima waje Msimbazi, Msimbazi ndio tauni. Sasa kule polini watasherekea wapi? Sherehe wataziweka wapi? Maji matupu kule, matope matupu. Hivi kule kweli Jangwani kwa watasherekea wapi? Wale hawana sehemu ya kusherekea. Na siku zote sikukuu lazima uende mjini. Huwezi kusherekea sikukuu ukiwa shamba.
Kwa wao wanapita mjini.
We lazima waje mjini. Yaani lazima waje mjini. Mjini ndio kwenye sherehe kaka. Shamba kuna sherehe gani? Utaongea na ndege? Kitu ambacho hakiwezekani.
Eh bana, Pacome, huo msimu ujao wa Simba unajua ni baraa. Yaani baraa lake linakuja, Mo mwenyewe anaingia mzigoni. Yaani ameshaona bana hawa washikaji wamenipiga ganji mimi za kutosha. Sasa hapa ni hivi, naingia mwenyewe kufanya usajili. Sitakuwa hatari hiyo.
Hakuna hatari ndugu yangu. Kama Kibu mwenyewe anataka milioni 600 hawajampa, unategemea kuna nani anakuja? Usajili wa Simba ni wafigisu figisu, hakuna usajili. Mo anazungumza sasa hivi kusema kwamba tutasajili usajili. Unamsajili nani? Inonga anakimbia. Taarifa unayo? Inonga kashakimbia na mabegi, hayupo. Mpaka sasa hivi Inonga yupo.
Inonga hayupo.
Hayupo. Kibu anataka milioni 60 hawajamlipa. Unategemea anasajili. Simba usajili wa ujanja ujanja. Hao mwaka huu ataendelea kuwapiga bao. Kuna mtu anaitwa engineer anamfuata mwenyewe mchezaji. Huyo ndo msajili, anasajili anayotaka wachezaji unawafuata na yaleta. Lakini hawa ndugu zetu usajili wanaropoka ropoka, wanavunja bei, sijui wana Kanuti. Kanuti msimu wa tatu, magoli yake ya kichwa tu, lakini hayana faida.
Eh bana, wewe ukimzungumzia Kibu wao wanamgusa Stefan Kiazizi. Wanauliza kulikoni? Wanachama tena ndio mwanze kuchangia kadi ndo mwamba abaki.
Kaka Aziz Ki tukiamua wananchi aondoki. Na yule jamaa wanataka aondoke, yule jamaa hawezi kuondoka. Yule mwamba amekuja hapa, tumemtambulisha usiku wa manane. Wewe mchezaji anatambulisha usiku wa manane, rafiki mtatizo wake bado dogo.
Balaa lake anafanya mchana kweupe.
Kaka, mchezaji akishatambulisha usiku wa manane, mchezaji ni mkubwa mno. Sasa hivi hao wanapata pressure kwamba anataka kuondoka, lakini nakwambia yule hawezi kuondoka, tutafanya juu chini ngoma lile libaki. Mwakani mateso yanaendelea. Mateso yanaendelea mwakani. Simba kuna kubwa tuna sisi sasa hivi, sisi tuko kwenye ubora. Waje leo kwa Mkapa, kuna furaha inaendelea. Yaani ile furaha mwanzo mwisho. Tutatoka pale na chopa. Mimi mwenyewe nitakaa kwenye chopa mule.
Eh bwana.
Lazima nikae kwenye chopa. Tutafanya juu chini leo chopa nikae juu kule. Niendelee. Yaani tukipita hapa Msimbazi wasijifiche fiche. Hapa Msimbazi wajifiche fiche.
Kimbie Pacome.
Hii njia anasema kwamba sijui njia inapita wapi. Hapa lazima tupite sisi tuende klabuni kwetu. Hii njia tutapita hapa na tutawakera tu.
Eh bana, inakuumiza pengine.
Sasa niumiza nini? Mimi nishakwambia kwamba hawa hawana sehemu ya kusherekea. Umeelewa? Sisi miaka minne sisi tutaenda Jangwani tukasherekee kule kuna nini? Kwenye matope.
Wanajivunia msimu huu helikopta, ndugu yangu, helikopta yani
Helikopta ndio nini hivi? Mwandishi, helikopta ndio nini asiyejua? Magufuli nasema Magufuli mwenyewe kashazeta zaidi ya 10 na zaidi hapo.
na mapanga tu.
Kwa Tanzania sasa hivi sio mshamba wa helikopta. Hata mtoto akuzaliwa leo, umeelewa? Kwa hiyo wao waje tutawapokea na waje wanavyotaka wao. Sisi tushawazoea hao kwamba ni watu wa
Umekualika uwanjani vipi, unaenda?
uwanjani. Kwani siende? Wakinialika nakwenda.
Burudani ya soka lazima ukai.
Mimi mwana soka na mwana soka, na mimi siwezi kusema kwamba kwa sababu jirani yako akifanya vizuri usiwe na majungu, mpongeze. Ndio maana akasema hivi, nawapongeza Yanga kuchukua ubingwa mara 3 mfululizo.
Makofi tena wana Yanga jamani.
Umeelewa? Ninawapongeza.
Kwetu sisi
Wapi walipokuzidi Simba Sports, wapi walipokuacha? Gepu la alama ni kubwa sana baina ya yeye ambaye anachukua kombe lake hii leo na wewe ukiwa nafasi ya tatu, yani unajipapatua kutoka nafasi ya tatu kuitafuta nafasi ya pili ambayo Azam pia na yeye anahitaji hiyo nafasi.
Yani inaweza ikawa ikasema kwenye mpira waga inatokea. Kwenye mpira inaweza ikaja ikatokea kwa sababu Azamu naye ukienda kuangalia pia ana kikosi bora. Kwa hiyo ukienda kuangalia kwa mwenzetu ambao kwa wenzetu sasa hivi ambao wanatangaza ubingwa wametuacha kwa pointi nyingi kwa kulingana na yeye na kikosi chao, wamejipanga vizuri. Wao walikuwa wadondoshe alama, sisi tulikuwa tunadondosha alama, ndio kilichotusababisha mpaka sasa hivi sisi tu kuwa tu tunajipambanua. Lakini hakika kwamba sisi tunashika nafasi ya pili kwa sababu sisi ni wakubwa. Tutafanya kwa lolote hizi nafasi ya pili tunakamata bila wasiwasi. Na leo mtu tunamkanyaga kama kawaida, tunampiga nyingi tu, hatuna wasiwasi. Kwa hiyo tumejipanga, tuko vizuri tu.
Wana Simba wanajiuliza, Chama mbona hawamuoni? Adhabu si imeisha bwana?
Chama ndio nini bwana wewe?
Chama mjui
Chama ndio nini? Yaani mimi nakuzungumzia hivi, sio Chama anapewa heshima yake kwa yale aliyofanya Simba. Lakini mchezaji Simba si hatuwezi kumsujudia mtu mchezaji, yani kama tunamsujudia kama Mungu. Umeelewa? Wamepita wachezaji wengi Simba, wakina Mafisango Mariemu yule, wamepita wachezaji wakina Hassan Mgosi, wamepita wachezaji wazuri wakina Emmanuel Arnold Okwi, umeelewa? Amepita wakina Deo Mkuki, wamepita wachezaji wakina Dua Saidi. Wako wachezaji wengi tu wamepita ambao tangia kipindi hicho wako wengi tu. Sasa hiyo Chama nani? Chama tunamshukuru kwa sehemu aliyoifanya Simba, lakini kama wamemficha wamfiche, kama akiamua kumtoa atamtoa. Lakini sisi tunachosema kwamba sisi hatutishiki kwa ajili ya mchezaji, kwa sababu Simba
hautaumia kumuona Chama anaenda Yanga.
aende Yanga aende Azamu atajua mwenyewe. Mchezaji ni sehemu yake ya maisha. Mchezaji ana timu, sehemu yote anaenda. Na ndio maana ndugu yangu hapa anajifurahisha, yeye anajitekenya mwenyewe, anakuambia Aziz Ki tutambakisha kwa hela yani ya kuchangisha. Sasa wale Mamelodi ndio ambao wameweka hela mzigo, mwekeni mzigo zaidi ya ule kama tabaki. Kwenye mpira kuna bla bla. Aziz Ki sio kwamba yeye anacheza pale Yanga kwa kulingana na maisha yake, lakini akiangalia kuna sehemu mtu kaweka mzigo anaondoka, utafanya nini? Na kati kaamua mchezaji hana klabu.
Eh bana Pacome. Eh bana, leo wanakwambia jiji lazima lisimame kwa shughuli za wanayanga. Nyie gerezani hapa mmejipanga vipi kufika uwanja wa Benjamin Mkapa?
hapa gerezani, kwa wananchi ambao walioko gerezani, kwa tawi letu hapa la gerezani, wataondoka hapa watu saa 6 kamili mchana.
Kuelekea uwanja wa Benjamin Mkapa?
Wataelekea uwanja Benjamin Mkapa. Na hapo kabla tujafika uwanja lazima tukazinguka kwanza pale Msimbazi pale. Tutazinguka kidogo tuambie muje.
Kwa miguu au kwa gari?
Tutakwenda pale, chopa inaanzia pale. Chopa itaanzia pale, tunaenda kule moja kwa moja taifa.
Hakuna chopa au unatoka?
Tunaweza saa 6 tunaondoka na chopa pale.
Okay.
Tunaondoka moja kwa moja, japo majirani wametukimbia kitu tunawahitaji waje wakaangalie burudani. Leo ni show ya Aziz Ki.
Leo ni Aziz Ki.
Leo ni show ya Aziz Ki. Yaani leo tunaenda kumtengenezea. Leo Pacome akipiga pasi kwa Azizi.
Kwa Azizi.
Max Nzengeli akipiga pasi kwa Azizi.
Kwa
Otola yao akipiga pasi kwa Azizi. Yaani magoli leo itaingia tu kwa Azizi leo.
ile isiyo
Isiwe kuna wengine leo watu wakishinda leo nafasi yao ndio ile ile ya tatu. Wasijisaulishe. Yaani leo hata washinde nafasi yao ndio hiyo hiyo.
hawabadiliki.
Hawabadiliki. Ila sio wananchi leo tunataka
Wanakuambia leo anacheza kimkakati, kimalengo.
wakicheza kwa mkakati, kwa malengo, lakini nafasi ya tatu hawatoki. Yaani wameganda. Kama bigiji ukigandisha kwenye inanasi hapa hapo.
Inanasa.
Kuna watu wanakula bigiji kwenye gari wakigandisha kwenye nguzo za kushikia zile. Ukinata basi unaleta hapo hapo. Ndio alivyo nasa Simba. Sasa hivi Simba wamenata hivi.
Wameshikilia.
Yaani hawatoki hapo hata kama wakunyemunye hapo ndo mwisho wao. Waambie wana Simba waje kwa Mkapa kaone burudani. Burudani hapo. Na tunaenda kukesha asubuhi, supu linaliwa pale. Supu lipo pale. Yaani leo tunaenda kukesha na asubuhi tunaenda kula supu pale pale.
Bana, hawa wana Yanga bwana, shughuli zao huwa hawataki kufanya kitoto kitoto. Wana mabalaa kweli kweli, umezishuhudia nyingi wakizifanya pale Jangwani. Wewe tunakuuliza kwenye mkesha utakwenda kushuhudia, maana burudani ni zaidi ya mpira. Kuna baada ya mpira, kabla ya mpira, na ile ya mpira yenyewe.
Inategemea kwamba wao wamejipangaje, lakini mimi kuhusu masuala ya kwenda kukesha eti kwa sababu kuikesha Yanga, hicho kitu kwangu haiwezekani, kwa sababu kuna vitu vingine vya kuweza kusupport kimpira. Sasa kama hivi mtu anakuambia anaenda kunywa supu, mimi ina maana kumbe kuna mbuzi ya hitima kule, maana yake wanatoa makafara. Mimi vitu kama hivyo mimi sipo, siwezi kufanya vitu kama hivyo. Sisi uongozi wetu na uweledi bwana. Sisi tunachukua ubingwa kisoka, tunaangalia kisoka na tushangilia kisoka. Lakini wao wenyewe kama wanajipongeza kwa kunywa supu za kutoa makafara. Sisi kwetu sisi hatuwezi kufanya vitu kama hivyo.
Bana, hii ni gerezani na asubuhi za leo zimekuwa za tofauti kama tulivyokuambia. Leo ni Mei 25 ya mwaka 2024 na ndivyo unavyoshuhudia umati hapa, ndugu yangu Kiberiti pamoja na Pacome Zouzoua wakizungumza kuhusiana na kile ambacho leo kinakwenda kujiri katika dimba la Benjamin Mkapa, lakini kubwa hasa mechi dhidi ya Simba Sports na KMC kule jijini Arusha. Sheikh Amri Abeid Kaluta utakuwa ni uwanja wa maamuzi zaidi. Wenyewe wa Simba Sports wanakuambia watacheza kimkakati, wanaitaka nafasi ya pili, lakini Ahmed Ali anakuambia msimu unaofuata ni msimu wa maangamizi kweli kweli, hautakuwa msimu wa kitoto kwa Simba Sports. Yote hayo tusubiri na kuona ni kipi hasa kitakwenda kufanyika hii leo. Jiji litasimama kweli? Tupo tutahakikisha kuwa burudani zote unazipata kupitia Wispoti TV, na kama nilivyokujuza hapo awali, tupo hapa gerezani na tunaendelea kupata mengi mazuri. Langu jina ni Jafet wa Mipango na nyuma ya kamera ni Augusto Tabibu. Hii ni Wispoti TV.